Mamangu mimi amekwambia yotaka mume mpaka umtafutie mume wewe.
Kwani mpaka seme, kwani niko ndo zangu nyumbani. Sawa? Niko ndo zangu nyumbani, lakini huko nyumbani pia nishakusahau hiyo njia sababu umenitatiza.
Mimi ndo pale nimekutatiza wewe.
Uko vizuri.
Mpaka kwa sahau kwenu.
Vitu vyangu sana wewe. Hivi nikikuangalia hivi mtoto mdogo mdogo, Six pack, alafu ulivyo na singa singa macho ya blue, yani umenitatiza. Mimi nakuelewa.
We. We. We.
Usijaribu kunieka namba ya mwisho. Mimi sitaki namba ya mwisho. Kama ni hivyo chama nkiache. Kama hunieki namba ya tatu chama nakiache. Alo, subiri kidogo nakupigia.
Huyu mke wangu Nura umuona mali?
Huyo kama humuoni hapa jua tu ameendea madude. Ana kwengine kwa kwenda.
Hajaniaga mimi lakini.
Aya, subiri wewe utamuona akiingia ana shughuli tayari.
Unajua desturi yetu ni kwamba mke aage mwanamume. Sasa yeye anaondoka bila kuaga, mambo ya vipi?
Mimi vituko vya mkeo je vimeni nasinywa mimi na hata nashindwa mfanyeje.
Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala
Bro. Bro. Oi. Kidogo.
Mimi ndio mimi.
Mm.
Ulikuwa semaje?
Mambo.
Mambo?
Mm.
Poa.
Uko enda wapi?
Kwanza wanijua wewe?
Ndio nakusimamisha hapa ili tujuane. Maanake yani hapa duniani watu wengi, lakini mimi kama nishai kuona. Yaani kama nyota yangu ndio kwako tu, yani zimevutana.
Mimi nilikuwa naenda kwangu nyumbani. Haya, nieleze shida yako ni?
Ah, huko tutakujua. Mimi pia kwa siku nitakuja. Sema nini? Mimi ninakuelewa. Wewe nani?
Jina langu?
Wewe nani?
Naitwa Mahfudh.
Mahfudh. Na Mahfudh mimi. Niko ndo zangu nyumbani. Sawa? Niko ndo zangu nyumbani, lakini huko nyumbani pia nishakusahau hiyo njia sababu umenitatiza. Umenitatiza.
Mimi ndo pale nimekutatiza wewe.
Uko vizuri.
Mpaka kwa sahau kwenu.
Vitu vyangu sana wewe. Yaani hivi nikikuangalia hivi mtoto mdogo mdogo, Six pack, alafu ulivyo na singa singa macho ya blue, yani umenitatiza. Mimi nakuelewa. Sio kwa unajuaje?
Wewe akili yako fanya kazi lakini. Akili yako fanya kazi?
Unajua nikwambie kitu Mahfudh. Mimi sipendi kama naongea na mwanamume wangu alafu apandishe sauti sababu watu wengi watasikia, alafu sipendi mambo yangu yajulikaniwe.
Wewe. Yaani wewe ni mwanamume wako? Wewe akili yako fanya kazi?
Mahfudh uko vizuri, acha kujifanya mgumu. Wanielewa? Ama mimi hujani mind? Hujani mind? Niangalia vizuri.
Nikuulize ama ni majani unaokula wewe?
Mahfudh ushajiangalia vizuri wewe. Wanukia. Mdogo mdogo hivi. Alafu mimi cheki na mind nipate mtoto na wewe. Mtu mzima utanitia dege. Lakini acheke hapati kitu. Maana mtoto nitamzungua. Vipi kwani huja mind?
Wewe ni kama mjukuu wangu wewe.
Na mjukuu gani ama uone mtoto mimi?
Kwani muongelesha nani hapo?
Mimi huwezi nizaa bana Mahfudh. Huwezi nizaa. Wanizaaje una miaka mingapi?
Kwa hivyo shida yako ni nini? Yaani wanichekesha mimi mtoto wewe.
Mimi nakumind Mahfudh bana. Naongea mambo mingi hapa.
Tafadhali hebu sikiza. Usinipoteze muda na wakati wangu. Kichwa chako tafanya kazi wewe.
Sasa ona hivyo unavyoonyesha kidole. Ulikuwa huo umenishika shingo. Rangu baridi. Nishika shika kidogo. Utaki? Mungu kushika mimi.
We. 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 Usivuke mpaka. Shida yako ni nini kwanza? Shida yako ni nini?
Dangu wewe. Hivi unielewi ama?
Sikiza. Tusizenguane, tusizenguane. Tusizenguane. Ala. Wana mimi nacheka cheka kwa basi utapata pumbavu mwenzako. Zungumza naye majani unayokula.
Basi. Basi fresh, hamna shida, kujaribika jambo. Sawa.
Kwa hivyo watakaje?
Twende hivi.
Yaani mimi niache kwenda kwangu nikusindikize wewe uende simu.
Si unikataa mimi Mahfudh. Si unikataa. Nakubali.
Kwa hivyo
Twende zetu hivi dakika moja. Nisikize basi.
Huko kwenu ukujua ulikosema kwamba ati nimekusahau.
Nakumbuka sababu ushanipiga matukio, nitafanyaje? Nitafanyaje? Na nishakukosa. Nini ndiye tu.
Kwa hivyo utakujua kwenu?
Nakujua.
Ah, tangulia. Tangulia basi.
Ani uambie wewe.
Tangulia, wewe ndio unajua kwenu, tangulia.
Basi nikushike mkono.
Wacha upuzi wewe.
Wanaume mzuri wa ringa, wanaume wazuri wa ringi na.
Nakwambia sitaki maneno ya kipumbavu.
Ah, sawa, samehe Mahfudh. Basi tembea karibu na mimi.
Nimekwambia sitaki upuzi. We.
Fresh. Eh. Ndo hapa, ndo hapa.
Utafunga mlango wa watu.
Susan.
Habari za kushinda.
Nzuri.
Nzuri nzuri.
Susan.
Karibu.
Huyu mwamfahamu? Mwamfahamu?
Eh, twamfahamu.
Mimi si nimekuletea hapa. Ama?
Kwa hivyo hapa ndio nyumbani.
Susan. Vitu vyako hivyo.
Vitu vyangu vya nini? Vitu vyangu vya nini?
Ah, wajua? Mimi nakutana na Mahfudh, eh? Nakutana na Mahfudh. Tukaongea tukaelewana. Nikasema ngoja nipeleke nyumbani nikamuoneshe Susan. Maybe wataelewana. Sababu wewe una hasira sana. Mahfudh na huyu huwa ana fujo, ana hasira nyingi na hawezi kuzipunguza peke yake. Nikasema ngoja venye mimi riziki haikuwa yangu, venye mimi riziki haikuwa yangu, iza kwa riziki kwa mwingine.
Huyu wazungumza kuhusu nini?
Hamjaelewa?
Nura, hebu ongea maneno ueleweke. Wewe umekuja na mtu hatumjui. Sawa, umeingia naye hapa ndani, jieleze tukujue. Huyu ni nani, amefuata nini?
Msikize Jay, Mahfudh huyu mume wangu. Huyu mume wangu huyu.
Bwana ngoja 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 kidogo. Samahani. Huyu ni mkeo?
Eh, mke wangu huyu wa sheria kabisa.
Mke wako wa ndoa?
Wa sheria kabisa.
Alafu amruhusu kulea madude.
Hebu eleza huyu ni nani?
Mahfudh.
Ehe, ndio nani? Ndio nani?
Nakutana naye. Nikamwambia tuna nyumbani. Tuna nyumbani wajua leo na Susan.
Eh?
Wajua leo na Susan sababu Susan. Wajua leo na Susan sababu Susan, Huwa saa nyingine ana hasira nyingi sana. Sasa hasira zake huwa hawezi kuziongelea, hawezi kuzitatua. Nikasema
Jay, mimi nimechoka hizi aibu.
Ngoja, ngoja. Ehe, hawezi kuzitatua ukasema?
Nikasema nimtafutie mwenzake wazitatue vizuri sababu naona wewe unapenda kuingilia mambo yetu. Na Mahfudh.
Mwenzake nani yani? Kama nani? Daktari ama kama nani?
Mume.
Mume? Mama yangu amekwambia nataka mume?
Eh?
Mama yangu mimi amekwambia nataka mume mpaka umtafutie mume?
Kwani mpaka seme? Kwani
Ngoja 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 ngoja.
Wewe mbona unapenda kunikosea
mpaka seme?
Ngoja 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 ngoja.
adabu wewe?
Ngoja. Huyu mimi hapa amenisimamisha kama nenda zangu nyumbani. Kwanza amenivunjia heshima. Aniita mimi bro.
Ah.
Haya, kwanza kuniita bro, mara mazungumzo. Yaanza kunitongoza, sijui napenda mwili wako, sijui ni.
Nura wamtongoza mzee wake?
Ngoja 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 babu, ngoja babu. Alafu hapo hapo akaniambia kwamba kasahau oh, kuangalia madude anayokula, nikajua huyu ana wenzake kwenye kichwa, na akaniambia kwamba ninakusahau nyumbani, nikaona nikimwacha na ni mtoto wa kike eza potea akafanywa mabaya, ndio nakubali kumleta.
Hivi wewe mpaka lini utaendelea kuaibisha hii familia?
Sasa nasikia raha utaka kusema.
Mimi nasikia raha ya nini wewe? Fanya adabu zako wewe.
Mwangalie mtu alikuwa mwangalie Mahfudh, mwangalie Mahfudh wewe.
Mimi nimekwambia nataka mwanamume mimi.
Mwangalie ngoja kwanza, mwangalie Mahfudh kwanza.
Ngoja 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 ngoja, sikizeni eh.
Mwangalie Mahfudh kwanza.
Sikizeni eh. Haya yeni.
Eh.
Madamu amfika salama, amfika salama baba, nashukuru. Lakini baba, kama huyu ni mkeo na huyu mwanao na huyu ndo mkaza mwanawe na mmemruhusu ale ya madude, sijui basi.
Baba we, sikumruhusu tu huyu mwanangu. Huyu Jay mwanangu ndo yuamnunulia.
Ati
Tena yuaniambia mimi, mama hujui nina faidi ya kila mwanangu Jay.
no.
Jay, hivi mimi nitaendelea kuaibishwa na mke wako mpaka lini?
Nura umefikia hapo? Wewe umefikia hapo?
Mnafanya nini?
Wewe utatongoza mbwa wewe.
Wewe Jay, mimi ni
Hata kama huyu mzee wa muita barobaro, wewe utatongoza mbwa wewe.
Sema wewe baba, nda zangu jameni, madamu akafika nyumbani, nda zangu.
Mimi Jay, mimi huyu. Mimi naomba tu ule ukweli.
Asante mzee. Asante.
Mimi naomba tu ule ukweli. Mimi Mahfudh alikuwa na kureplace wewe. Mahfudh sasa namba simu vipi? Mahfudh.
sasa je, hizi aibu mpaka lini lakini?
Cheki basi. Tukutane pale pale kwa leo kesho.
Mpaka lini hizi aibu Jay? Mpaka lini?
Tukutane kesho masaa kama haya. Pale pale. Susan, ile ngoma walai ukiacha kenda vile upate mwingine kama yule.
Wewe nikome wewe.
Ukimwacha kiondoka yule.
Nikome wewe nakuambia.
Je, mwambie Maza. Je, mwambie Maza. Akipata yule mwanamume usipata tena kumwingine. Na mimi nakwambia kweli.
Jay, huyu mkeo mtafutie sehemu nyingine akaishi.
Wewe wajua mtukana mamangu?
Mimi nimetoka.
Namtukana.
Wewe wajua kama wamtusi?
Namtusi vipi? Nafanya nini mimi?
Wamtafutiaje mamangu mume yani? Wamtafutiaje yani?
Apunguze hasira.
Ha?
Mimi nilijua kwa vitu vyake yajifanya, lakini angalia baadaye atampata, mimi najua.
Susan, mimi nakuelewa mwanangu.
Mimi kuna siku nilikwambia nataka mume.
Mimi nakuelewa, nakuelewa.
Hebu wanielewa nini?
Najua uko vizuri. Chesema nini? Hajanipa namba zako. Lakini najua atanipa funda kupa.
Jay, mimi nimechoka na aibu. Nimechoka kuaibishwa Jay. Nimechoka mimi na aibu Jay.
Ah, sasa uzuri.
Huyu mtafutie mahali pa kumpeleka. Mimi sitaki kuishi na mtu wa hivi.
Ah. Mahfudhi yule Susan. Je.
Ulikuwa mpelekea pile mzee.
Ha?
Yule mzee ulikuwa mtongozo mpelekea.
Mzee gani vitu vyangu vile?
Vitu vyako.
Wewe mwenyewe umuingia. Wewe mwenyewe umuingia. Tuongee tu ukweli, Wewe umuingia. Eh?
Oho. Sema hivi.
Hello.